Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa. Kutokea hapa tutakwenda kusikia mengi yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Nikukumbushe, kama bado hujabonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Hii ni Junior Media kutokea hapa, naitwa Mr Junior. Tuwe sote mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kwingine katika klabu ya Da Young Africans ambapo imeweza kuikaanga Tabora United goli 1-0, ambapo kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki amefunga goli hilo dakika ya 21 na kuiwezesha Yanga kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Tabora United katika mchezo wa ligi kuu bara kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Baada ya matokeo hayo, msimamo ulivyo katika timu tatu za juu, ikianza na timu ya Azam ambayo ikiwa na michezo 13 ina pointi 31, ikifuatiwa na Yanga ina pointi 30 katika michezo 11, huku ikifuatiwa na Simba ikiwa na alama 23 katika mechi 10. Hizi ilikuwa ni alama katika timu zinazoongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na hizi ni timu zote sasa ambazo kwa ujumla pamoja na pointi zake ambazo zile ambazo ziko chini na zile ambazo ziko juu, ikianza na Azam ambaye ana pointi 31, akifuatiwa na Yanga ambaye ana pointi 30, Simba akiwa na pointi 23, KMC akiwa na pointi 21 akiwa ni mtu wa 4, mtu wa 5 akiwa ni Singida United akiwa na pointi 20, Coastal Union akiwa na pointi 19, Dodoma Jiji akiwa na pointi 18, Namungo akiwa na pointi 17, Prison akiwa na pointi 17, Geita akiwa na pointi 16, JKT akiwa na pointi 16, Tabora akiwa na pointi 15, Ihefu akiwa na pointi 13, Kagera akiwa na pointi 13, na Mashujaa akiwa na pointi 9 na Mtibwa Sugar akiwa ni wa mtu wa mwisho katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 8. Mtazamaji na msikilizaji wangu, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa nami, na hizi zilikuwa ni habari za michezo kutoka hapa katika chaneli yako hii pendwa. Nikukumbushe, kama bado hujabonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tutakuwa tumepandisha video zetu hizi hewani. Nikutakia siku njema.